Since the first day, I mean,
Kuanzia siku ya kwanza mahali hapa,
and today we are wrapping up.
na hapa siku ya leo tuna kila mmoja ambaye anasikia hili sauti,
Whether in the house,
ukiwa pale kwa nyumba yako, pale katika sehemu yako ya biashara, kwa kile chochote ambacho unakifanya,
in your business, whatever you are doing, we will not interrupt with your business.
hatutaharibu biashara yako,
But we only need your ear
lakini tunaomba tu masikio yako
Yes.
that you may listen to what the Lord has today.
ukaweze kusikiza kile Bwana anasema.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
We have been taught about the power in the word,
Tumefundishwa kuhusu nguvu katika neno,
and I'm going to speak about engaging the word of the kingdom.
na mimi naenda kuongea kuhusu kuhusisha neno katika ufalme.
After knowing what the word is
Baada ya kujua nini maana ya neno
and understanding that the word of God has power,
na kuelewa kwamba neno la Bwana liko na nguvu, kwa neno likaweze kutusaidia,
for the word to help us, we need to know how to engage the power or the word of the kingdom.
tunastahili kujua njia ya kukabiliana na ile neno.
We are not just engaging any other word,
Hatuongee kuhusu kushirikiana na neno lingine,
but we are engaging the word of God.
lakini kushirikiana katika neno la Mungu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And what is the word of God?
Basi neno la Mungu ni nini?
Somebody open the book of John
Mtu afungue kitabu cha Yohana,
chapter 1,
Yohana 1 mstari wake mdogo ni wa 6.
verse 6
In the book of John chapter 1 verse 6. There was a man sent from God, whose name was John. The same came for a witness, to be a witness of the light, that all men through him might believe. He was not
up to 14.
that light, but was sent to be a witness of the light. That was the true light which lightened every man that cometh into the world. He was in the world, and the world was made by him, and the world knew him not. He came unto his own, and his own received him not. Verse 12. But as many as received him, to them gave he power to become the sons of the God, even to them that believe on his name, which were born not of blood, nor of the will of the flesh, nor of the will of the man, but the will of God. And the Word was made flesh and dwelt among us, and we beheld his glory, the glory as of the only begotten of the Father, full of grace and truth. Kwa Kiswahili.
Praise Jesus.
Amen.
Bwana asifiwe.
The Bible says in chapter verse 14,
Biblia inasema katika mstari wake wa 14,
and the Word became flesh.
na neno likawa na mwili.
So it means the Word we are talking about
Kwa hivyo inamaanisha neno ambalo tunaongea kuhusu ni Yesu Kristo mwenyewe.
is Jesus Christ himself. And the Bible says that whoever received the Word
Na Biblia inasema yeyote ambaye anapokea neno amepewa mamlaka
has been given power to be the Son of God.
ya kuwa mwana wa Mungu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So when you receive the Word, you have received Jesus Christ.
Kwa hivyo unapopokea neno umepokea Yesu Kristo.
When you have accepted the Word, you have accepted Jesus Christ.
Unapokubali neno umekubali Yesu Kristo.
So it is Jesus we are talking about.
Kwa hivyo ni Yesu ndiye tunaongea kumhusu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So he came into the world.
Alikuja hapa duniani akawa na mwili, akakuja duniani akaweza kutuokoa.
He became flesh. And he came into the world that he may save us. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So power is a son or is given birth by son.
Kwa hivyo nguvu ni mwana ama inazaliwa na mwana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Power is given birth by the word.
Ya kwamba nguvu inazaliwa na neno.
So the We must have the word for us to have power.
Kwa hivyo Lazima tuwe na neno tukaweze kuwa na nguvu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Amen.
We must have the word for us to have power.
Lazima tuwe na neno ili tukaweze kuwa na nguvu.
We don't look for power for us to look for the word.
Hatuhitaji kutafuta nguvu tukaweze kutafuta neno, lakini neno ndiyo yule anayetupatia nguvu.
But the word is the one that gives us power. Many people today, they are looking for power.
Watu wengi leo wanatafuta nguvu,
They look for ways to be famous, to be known everywhere.
wanatafuta njia ya kuwa maarufu, wakaweza kujulikana kila mahali.
When they stand to preach, whatever they normally say, they tell people that I normally say.
Wanapoanza kuhubiri, kile ambacho wanasema kila mara, wanaambia watu ya kwamba mimi husema kila mara, badala ya kusema ya kwamba imeandikwa, maandiko yanasema,
Instead of saying that it is written, the word says, but they dwell in themselves.
lakini wanakaa kwao wenyewe.
They always say that I normally tell you, I normally teach you, I normally tell you.
Kila mara wanasema mimi kila mara nawaambia, kila mara nawafundisha, kila wakati nawaambia.
They have belittled the word
Wamechanganya ama wamechanganya na kuharibu injili
and lifted their own understanding.
na kuinua kujua kwao wenyewe.
But what we need is to lift the word so that we can get the power.
Lakini kile tunahitaji ni kuinua neno ili tukaweze kupata nguvu, kwa sababu nguvu iko ndani ya neno.
Because the power is in the word. If you don't have the word, you don't have the kingdom.
Ukikosa neno, basi hauna ufalme.
Yes.
For you to understand the kingdom, you must have the word.
Ili ukaweze kuelewa ufalme, lazima uwe na neno.
So without the word of God, you don't know the kingdom.
Pasipo neno la Mungu, basi haujui ufalme.
If you reject the word of God, you have rejected the kingdom.
Ukikataa neno la Mungu, umekataa ufalme, na basi wewe si wa ufalme.
And so you don't belong there. So you cannot say that for me, I will just worship.
Kwa hivyo huwezi sema wewe kwako wewe, mimi nitaabudu tu, nitakuja tu kanisani, lakini napokuja kwa neno niweke kando.
I will just come to church. But when it comes to the word, leave me alone. There are some people who can come.
Kuna wengine ambao wanaweza kuja wanakuambia
They tell you, I want you to cast out this demon out of my life.
ninataka ukaweze kukemea mapepo katika maisha yangu, mapepo ya umaskini.
The demon of poverty. But when you talk about salvation, when you talk about the word of God, when you talk about the kingdom, they reject the word, but they want to be delivered.
Lakini unapoongea kuhusu wokovu, unapoongea kuhusu neno la Mungu, unapoongea kuhusu ufalme, wanakataa neno, lakini wanataka ukombozi.
I want to bring to you today that there is a power in the word,
Nataka nikuletee leo, kuna nguvu katika neno,
Yes.
not word in the power.
Yes.
sio neno kwa nguvu.
You have to accept the word for you to have the power.
Lazima kubali neno ukaweze kupokea nguvu.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Amen.
As you study the word, you will get the revelation.
Unaposoma neno utapata ufunuo, utapata kujua, wewe utakombolewa kwa kile ambacho unapitia.
You will get the understanding. You will be delivered from whatever you are going through. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Amen.
You know, some of us, there was a time we did not live a good life.
Unajua wengine wetu, kulikuwa na wakati fulani hatukuishi maisha mazuri,
Even in the background that where we are coming from, we were not living a good life.
hata kule mahali tumetoka hatukuishi maisha mazuri.
Our parents did not invest
Wazazi wetu hawakuwekeza
according to the villagers and the friends, according to human understanding, they could suggest, they could judge that probably the sons of so and so or the daughters of so and so
kulingana na watu wa kijiji na marafiki, kulingana na kujua kibinadamu, wangeamua na wangehukumu ya kwamba kwa hakika wana wa fulani na fulani ama wasichana wa fulani na fulani hawatapata ndoa, hawatapita mitihani, hawataenda shuleni.
will never get married, will never pass exams, will never go to school. But when we met Jesus, when we met the Word, somewhere it was being preached, we met the Word, and the Word brought transformation.
Lakini tulipokutana na Yesu, tulipopatana na neno, mahali ilikuwa inahubiriwa, tukakutana na neno, na neno likaleta mabadiliko,
The Word deleted every negative words
na neno likafuta kila kitu kibaya ambayo kilinenwa juu ya maisha yetu.
that was spoken against us. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
I expect somebody who has not met Jesus to be expectant, because Jesus is in this ground.
Ninatarajia mtu ambaye hajakutana na Yesu akuwe mtu mtarajiwa, kwa sababu Yesu yuko mahali hapa, yuko tayari kukutana na mtu, yuko tayari kuokoa mtu
He is ready to meet somebody. He is ready to save somebody who has been suffering, who has been afflicted.
ambaye amekuwa akiteseka, ambaye amekuwa akiteseka.
Somebody shout Jesus.
Mtu aseme Yesu, mtu aseme
Somebody say hallelujah.
Hallelujah.
haleluya, sema
Say hallelujah.
Hallelujah.
haleluya.
The book of Revelation.
Kitabu cha Ufunuo,
The book of Revelation.
kitabu cha Ufunuo,
Tell your neighbor, it is written.
Ambia jirani, imeandikwa.
It is written.
Imeandikwa.
It is written.
Imeandikwa.
And there is a power in that word that is written.
Na kuna nguvu katika neno ambalo limeandikwa.
Praise Jesus.
Hallelujah.
The book of Revelation, chapter 5, verse 1
Kitabu ni cha Ufunuo, mlango ni wa 4, mlango ni wa 5 kuanzia mstari wa kwanza
and to verse 10.
hadi mstari wa 10.
Basi kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimeitiwa muhuri saba. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Nami nikalia sana kwa sauti, kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama, simba aliye wa kabila la Yuda, jina lake ama shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri saba. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwanakondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana-kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambavyo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa za taifa. Basi mstari wake wa 10, nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote, kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10 mara elfu, 10 na mara elfu. Mwanakondoo ama wakisema kwa sauti kuu, astahili mwanakondoo aliyechinjwa kupokea uwezo na utajiri na hekima na Mungu ama na nguvu na hekima na heshima na utukufu na hata baraka. Mstari wa 13, na kila kiumbe kilicho mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi ya juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, na vilisikie vikisema, baraka na heshima na utukufu na uwezo una yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi na yeye mwana-kondoo hata milele na milele.
Amen.
Amina.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Amen.
That there were scrolls. There were scrolls that were sealed.
Ya kwamba kulikuwako na vitabu ambayo ilikuwa imefunikwa ama imefungwa,
And there is no any other person
na basi hapakuwa na mtu yeyote
who could open the seals,
ambayo angeweza toa ama kufungua ile kitabu,
because they were sealed in such a way
kwa sababu ilifungwa katika njia fulani ambaye hakuna roho yoyote hapa duniani ingeweza kuifungua.
that no spirit on earth could open. No spirit in heaven could open it.
Hakuna roho yeyote kule mbinguni wangeweza kulifungua.
No understanding and knowledge of men
Hakuna hekima yoyote ya Duniani ambaye ingeweza kuelewa jinsi ya kufungua ile kitabu.
could understand how to open this seal. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
They looked everywhere, and the angel asked with a loud voice that who is worthy
Walitazama kila mahali na malaika wakaulizana kwa sauti kuu, basi ni nani anayestahili kufungua hii kitabu?
to open this scroll? Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Some of us, it has been sealed for you
Wengine wetu imefungwa kwako ya kwamba kizazi chako hawatamjua Kristo, kizazi chako hawatamjua Yesu, kizazi chako
that your generation shall never know Christ. Your generation shall not know Jesus. Your generation shall not pass a certain level.
hawatapita kiwango fulani.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
I don't know whether it is alcoholism.
Sijui ni ile aina ya ulevi,
I don't know whether it is immorality.
haijui ni mambo ya uasi na ukatili.
Young people, many young people
Vijana, watu wachanga wamenaswa
have been captured in the immorality kingdom.
katika ufalme wa usherati na ukahaba,
And it has been sealed
na imefungwa
that they shall never come out of that place.
ya kwamba hawataondoka mahali pale,
That no understanding of men,
ya kwamba hakuna hekima ya kidunia, hakuna uchawi itaweza kuifungua, hakuna chochote kitaweza kukifungua.
no witchcraft shall open it. Nothing shall open it. They have vowed with your destiny.
Wamekaa na hawatafika katika,
They have vowed with your destiny
wameapa katika kufika kwako katika destiny yako,
that you shall not see whatever the Lord has planned for you.
ya kwamba hautafika mahali Bwana alikusudia.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
But today, we are bringing the word.
Lakini leo tumeleta neno.
The Bible says that he is the Lion of the tribe of Judah.
Biblia inasema ya kwamba yeye ni simba la kabila la Yuda.
He is the Ancient of Days.
Yeye ni Mungu wa siku za kale.
When he arose with his power, he opened the seal.
Anapoinuka na nguvu zake, anafungua ile kilichofungwa.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
It doesn't matter how long you have been in darkness.
Haijalishi ile muda umekaa katika giza, haijalishi ile muda ambao umeteseka, haijalishi kile watu wamesema, haijalishi ile agano.
It doesn't matter how long you have suffered. It doesn't matter whatever people have said. It doesn't matter the covenant. We are calling the name of Jesus, the name that is above all names,
Tunaita jina la Yesu Kristo, jina iliyoko juu ya majina yote,
the name that is above all sickness,
jina ambayo iko juu ya magonjwa,
the name that is above all statements.
jina ambayo iko juu ya maneno yote.
He is the one
Yeye ni yule
Yes.
who is able to open the seal.
ambaye ako na uwezo wa kufungua ile kitabu ilichofungwa.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Amen.
That whatever was sealed in this place,
Ya kwamba chochote ambacho kilifungwa mahali hapa, makanisa hayatakuwa,
that churches shall not grow, that churches shall not be filled.
ya kwamba kanisa hayatajaa.
People are dying in drunkenness.
Watu wanakufa katika ulevi,
Every seal that were made,
ya kwamba ile ufungo iliyowekwa, maagano yaliyowekwa, tumeleta
the covenants that were made, we have brought Jesus,
Yes.
Yesu mwana wa
the Son of God,
Yes.
Mungu,
the one who was slain.
yule ambaye alikatwa,
He is seated at the right hand of the Father.
anakaa katika mkono kuume wa Baba.
He is powerful.
Yeye ni mwenye nguvu.
He is the one we have brought today.
Yeye ndiye yule ambaye tumemleta hapa,
That whatever that may be hard before men,
ya kwamba chochote ambacho kinawezekana kuwa mgumu mbele ya binadamu, ako na nguvu na uwezo wa kuiharibu.
he has power to shatter. He has power to shatter every darkness.
Ako na uwezo wa kuondoa kila giza.
The word of God is light.
Neno la Bwana ni nuru.
And so when somebody meets the word,
Kwa hivyo ikiwa mtu atakutana na neno,
the darkness must give way.
Yes.
giza lazima iondoke.
It doesn't matter how dark it is.
Haijalishi ni giza kiasi gani.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Amen.
When Jesus comes, everyone will know.
Wakati Yesu anakuja, kila mmoja atajua.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amina.
Praise Jesus.
Yes.
Haleluya.
We need to know the power in the word,
Tunastahili kujua nguvu katika neno, kwa sababu kuna tofauti.
because there is a difference. There is somebody who will tell you that the Lord bless you, brother.
Kuna mtu ambaye atakwambia ya kwamba Bwana kubariki ndugu yangu.
Somebody will lay their hands on you and tell you the Lord bless you.
Mwingine atakuwekelea mikono na kuambia Bwana kubariki, na itaenda tu hivyo.
And it goes that way. Another one will come and tell you the same, that the Lord bless you.
Mwingine atakuja na kuambia hivyo hivyo kwamba Bwana kubariki, na Hisi ya kwamba kuna kitu ambaye imetua katika maisha yako.
And you will feel that there is something that has rested upon your life. What is the word?
Neno ni nini?
It is not just spoken.
Siyo kunena tu, lazima tuwe nayo.
We must have it. It is not just recited.
Siyo tu kusema tu, lazima tuondoke ya kuongea tu na kunakili mistari.
We must come out of reciting memory verse. We must go ahead and have the word be identified
Lazima tuende zaidi na tuwe na neno na ambayo imejulikana na Yesu Kristo.
na Jesus. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Yes.
We must go ahead.
Lazima tuende mbele, lazima tufike katika kiwango.
We must move to another level. Men of God, it has come a time we have to come out of just reciting the word, just reciting scriptures.
Wana wa Mungu, imefika wakati lazima tuondoke ya kunakili tu na kusema tu neno, ile tu ya kurudia tu mistari.
There is something that is above it.
Kuna kitu ambayo iko juu yake, lazima tulijue, lazima
We have to know it. We have to look for it.
Yes.
tuitafute, lazima turuhusu Mungu atufanye tuelewe.
We have to allow God to make us understand what is this power?
Basi hii nguvu ni nini?
How can we get this power?
Yes.
Tutaipokea aje?
How do we get it?
Njia gani ya kuipata?
What this power can do?
Uh-huh.
Ni nini nguvu inaweza fanya?
When we come to that understanding, we will not put other things aside.
Tunapopata kuelewa,
Yes.
hatutaweka vitu vingine kando, ya kwamba aina hii ya matatizo, ya kwamba imezidi kanisa, ya kwamba imezidi Mungu, ya kwamba nimeomba sana, lakini kwa sababu ya hili.
That this kind of problems, it is above church. It is above God. That I pray so much about this. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Amina.
When you come with understanding that there is nothing that is impossible with Jesus,
Unapokuja na kuelewa ya kwamba kuna chochote ambaye haiwezekani na Yesu,
Uh-huh.
you will never hide anything.
hautaficha chochote,
Yes.
Yeah, you will never hide anything.
hautaficha chochote,
Yes.
We will never hide.
Yes.
hautaficha.
It doesn't matter the sickness.
Haijalishi ugonjwa, utakuja na ujasiri mbele ya
You will come boldly before Jesus
Yes.
Yesu na umwambie, unasema kwa neno lako, wewe ni simba kabila la Yuda, wewe ni Mungu wa siku zote.
and tell him, you say in your word, you are the Lion of the tribe of Judah. You are the Ancient of Days. My son cannot live this life.
Mwana wangu hawezi ishi katika hii maisha, mtoto wangu hawezi ishi katika hii hali, mke wangu hawezi teseka hivi.
My son cannot live this life. My wife cannot suffer this way. I call upon your name, the name that is powerful.
Ninaita neno lako, neno ambayo iko na nguvu.
Somebody who understands himself,
Mtu ambaye anajielewa,
Uh-huh.
somebody who understands the word,
mtu ambaye anaelewa
Yes.
is arising
neno,
Yes.
and proclaiming the word in a powerful way.
anainuka, anakiri neno la Bwana katika njia ya nguvu, na neno
And the word will cause an impact in their life.
inaleta mabadiliko kwa maisha yake.
Yes. Oh.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Amina.
Jesus is asking, what can I do for you?
Yesu anauliza, ni nini naweza kufanyia?
Uh-huh. Yes.
The word is asking, what can I do for you?
Neno linauliza, ni nini naweza kufanyia?
You know, when somebody asks you that, what can I do for you?
Umejua wakati mmoja nakuuliza ninaweza kufanyia nini,
Oh.
It means there is nothing that is impossible with him.
inamaanisha hakuna kitu ambacho haiwezekani kwake.
Uh-huh.
He is not afraid with what you are going to tell him.
Hataogopa na kile ambacho utamwambia.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Amina.
You know, when you don't have money and you have your son, praise Jesus,
Umejua usipokuwa na pesa na uko na mtoto wako, Bwana asifiwe,
Amina.
or you have some three children, sometimes parents, you are afraid of going with them in the supermarket.
ama uko na watoto watatu, wakati fulani wazazi mnaogopa kwenda nao katika duka kuu,
Because when you go with a young child like that one
kwa sababu ukienda na mtoto mdogo kama yule
in the supermarket,
Uh-huh.
pale katika duka kuu, wataenda tu, "Daddy, nataka hii."
they will just go, Daddy, I need this. They don't care the price.
Hawajalishwi na bei, mimi nahitaji hii.
I need this. When you tell them to pick whatever they want,
Haya, uko wapi? Ukiwaambia wachukue kile ambacho wanataka, mpendwa, utashangaa watachukua vitu.
my friend, you will be amazed. They will pick the things. But since we are afraid, because we are limited, we don't allow them to pick anything.
Lakini kwa sababu tunaogopa, kwa sababu tumezuiliwa, hatujawaruhusu kuchukua chochote.
But we have a Father.
Lakini tuko na Baba,
Hey.
We have the God in heaven
tuko na Mungu mbinguni
Yes. Oh.
who will not be hesitate.
ambaye hataogopa,
Jesus.
He will not be afraid.
hataogopa.
When you come before him, he will ask you boldly,
Unapokuja mbele zake atakuuliza kwa ujasiri,
Uh-huh.
what do you want me to do for you?
ni nini unataka nikutendee?
Yes.
What is it that you want?
Ni nini hiyo ambayo unataka?
You want salvation?
Unahitaji wokovu?
I have it.
Niko nayo.
You want life?
Unataka maisha?
I have it.
Niko nayo.
Yes.
What do you want?
Ni nini unahitaji?
Jesus is asking,
Yesu anauliza,
Uh-huh.
what do you want this evening?
ni nini unahitaji jioni ya leo?
What do you want from Jesus?
Ni nini unahitaji kwa Yesu?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You have gone down in your spiritual life.
Umeshuka chini katika maisha yako ya wokovu,
You have gone down in In any preaching.
Umerudi chini katika kuhubiri.
You have gone down in your prayer life.
Umerudi chini katika mambo yako ya maombi.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Amen.
And you come before the Lord doubting.
Na unakuja mbele za Bwana ukishuku.
You are trusting God for a land.
Unaamini Bwana kwa ajili ya shamba.
You are trusting God for a car.
Unaamini Bwana kwa ajili ya gari.
And you come before him.
Na unakuja mbele zake.
You are already discouraged.
Tayari umeshashushwa moyo.
You are already doubting
Tayari unababaika na kushuku
that the land that costs millions of shillings,
ya kwamba shamba ya mamilioni na mamilioni, je, itawezekana?
is it possible? Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And yet he is asking, what can I do for you?
Ila hali anauliza, ni nini naweza kufanyia?
You are his child.
Wewe ni mtoto wake,
You are still doubting him.
wewe bado unashuku.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Amina.
But when you come to understand that there is a power in the word,
Lakini unapokuja kuelewa ya kwamba kuna nguvu katika neno,
there is a power in the word.
kuna nguvu katika neno.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Amina.
You will go with boldness.
Utaenda na ujasiri.
Praise the Lord.
Amen.
Haleluya.
You only need to understand.
Unahitaji tu kuelewa.
You only need to understand the word.
Unahitaji tu kuelewa neno.
The problem with us today, we don't want the word, but we want the results of the word.
Tatizo ambalo tuko nayo leo, hatuhitaji neno, lakini tunahitaji matukio ya neno.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Amina.
There is no day you will make agreement with your boss
Hakuna siku utafanya makubaliano na tajiri yako
that you will stay at home for the next 1 month
ya kwamba utakaa nyumbani kwa mwezi mmoja
and report to work after the month.
alafu uende kazini baada ya mwezi.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Amen.
And then the boss pays you prior before you work.
Alafu mwajiri wako kaweze kukulipa bila kazi.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Amen.
There is a way things work
Kuna ile njia kazi vitu vinafanyika katika ufalme.
in this kingdom. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Amen.
You must know the word.
Lazima ujue neno
You must carry the word with you.
na lazima ubebe neno.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amina.
Don't hide from the word.
Usijifiche kwa neno.
You don't want to come for fellowship.
Hauhitaji kuja katika ushirika.
You don't want to be born again.
Hautaki kuzaliwa upya.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
And yet the Bible says that he who accepts the word,
Ilhali Biblia inasema ya kwamba yeye anayemkubali neno amempatia uweza ya kuwa mwana.
he has given the ability to be the son. So it is impossible for you to go as a stranger.
Kwa hivyo haiwezekani wewe kwenda kama mtu asiyejulikana.
You want to be a son.
Lazima uwe mwana.
Accept Jesus.
Umkubali Yesu, ukubali neno, ukae chini ya mafundisho.
Accept the word. Sit under the teaching. When you are corrected with the word, don't hate the man of God.
Unaporekebishwa na neno la Mungu, usichukie mtumishi wa Mungu.
You are hating Jesus.
Unachukia Yesu, unachukia neno.
You are hating the word. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
We must change.
Lazima tubadilishe, lazima tubadilishe akili zetu, lazima tukomae na tujue ya kwamba Yesu anatutakia mema.
We must change our mentality. We must mature up and know that Jesus wants good for us. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amina.
When he tells you that in your hands or before you there is life and death,
Anapokuambia ya kwamba katika mikono zako ama mbele yako kuna maisha ama kuna uzima na kuna mauti, unastahili kuchagua.
you have to choose it. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amina.
With you, you decide to choose death.
Wewe kwako utachagua kifo.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Amen.
He will not struggle looking for you.
Hata ng'ang'ana kukutafuta.
Praise the Lord.
Amen.
Haleluya.
He will not struggle forcing you.
Hata ng'ang'ana kukulazimisha,
But he will send people to come to you.
lakini atatuma watu waje kwako.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
Amen.
To look for you.
Wakutafute.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
But remember, he has given you the power to choose what you want.
Lakini kumbuka, amekupatia ile nguvu ya kuchagua kile ambacho unahitaji.
Praise Jesus.
Amen.
Haleluya.
The power in the word.
Nguvu katika neno,
Engaging the word of God.
kuhusisha neno la Mungu.
After receiving the word of God,
Baada ya kupokea neno la Mungu,
you have to engage it.
lazima ulihusishe.
Praise Jesus.
Haleluya.
There are things you don't allow them to happen to you
Kuna vitu ambavyo usiruhusu vifanyike kwako unapoelewa neno.
when you understand the word. Praise Jesus.
Haleluya.
When you understand what Lord wants for you,
Unapoelewa kile Bwana anahitaji kwako.
praise the Lord, you will come with his word.
Bwana asifiwe.
Utakuja na neno lake.
Praise Jesus.
Haleluya.
That Lord, you have said I'm blessed.
Ya kwamba Bwana umesema nimebarikiwa.
But why these curses?
Na sasa mbona hizi laana zinatoka wapi?
Where do they come from? I'm blessed.
Mimi nimebarikiwa.
Where does these curses come from?
Hizi laana zinatoka wapi?
Praise Jesus.
Haleluya.
So we must understand the word.
Kwa hivyo lazima tuelewe neno.
As I wrap up, I want you to rise on your feet.
Ninapomalizia, nataka uinuke kwa miguu zako.
Praise Jesus.
Haleluya.
Rise on your feet.
Inuka kwa miguu zako.
Rise on your feet.
Inuka kwa miguu zako.
As worship team come.
Wakati tunakaribisha waimbaji.
Praise Jesus.
Haleluya.
I want us to understand
Nataka tuelewe,
that we have to engage the word
lazima tushirikishe Roho Mtakatifu
for us to see the results.
tukaweze kupata matokeo.
Praise Jesus.
Haleluya.
Imagine the devil could tell Jesus
Hebu kumbuka, Shetani angeambia Yesu mistari za Biblia,
scriptures, but he was not transformed.
lakini hakubadilishwa.
So it means you can have the scriptures,
Inamaanisha unaweza kuwa na mistari za Biblia lakini unatoka katika ulimwengu wa giza.
but you are from darkness. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So there is something behind or above reciting scriptures.
Yes.
Kwa hivyo kuna kitu zaidi ya kushika mistari za Biblia.
We must allow the word to work in our hearts.
Lazima tukubali neno la Bwana litende kazi katika mioyo yetu.
We have to allow the word to transform us.
Lazima turuhusu neno la Bwana litubadilishe.
Praise Jesus.
Haleluya.
Do not conform to the standard of this world,
Wewe usikubaliane na viwango vya dunia,
but be ye transformed
lakini kubali kubadilishwa
by renewing of your mind
na kubadilishwa upya akili zako kwa kupitia neno la Mungu.
through the word of God. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
So somebody, I want you just to lift your hand
Kwa hivyo mtu, nataka uinue mikono zako juu mbele za Bwana jioni ya leo, na uambie Yesu,
before the Lord this evening and tell Jesus, help me understand your word.
nisaidie kuelewa neno lako, nisaidie kuelewa neno lako.
Help me understand your word. I shall not be just a church goer,
Mimi sitakuwa tu mtu wa kwenda kanisani,
but the doer of the word of God.
lakini nitakuwa mtendaji wa neno lako.
I shall practice your word.
Nitafanyia kazi neno lako,
I shall engage your word.
nitahusisha neno lako, nitaruhusu neno lako ikabadilishe maisha yangu.
I shall allow your word to transform my life. I shall not just want your things,
Mimi sitahitaji tu vitu vyako, lakini nikatae neno lako,
but reject your word. But I shall put your word first
bali nitaweka neno lako kwanza katika maisha yangu, katika jina la Yesu.
in my life. In the name of Jesus. Somebody go ahead and pray.
Mtu aende mbele za Mungu aombe katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. And if you need to be prayed for, you can come in front.
Ikiwa unataka maombi, pia unaweza kusonga mbele.
There are men of God here.
Kuna utumishi wa Mungu hapa.
If you need to receive salvation, it is the right time not to hesitate.
Ikiwa unahitaji wokovu, ni wakati unaofaa. Usiweke moyo wako kuwa mgumu.
Just come before the Lord and you will be prayed for.
Wewe njoo mbele za Bwana na utaombewa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. Father, in the name of Jesus, we bless you, we honor you.
Baba, katika jina la Yesu tunabariki jina lako na tunakuheshimu.
We thank you for your word that is powerful,
Tunakushukuru kwa neno lako ambalo liko na nguvu,
that is more than double-edged sword.
ambaye ni iko na ukali kuliko upanga kwa ukatao kuwili.
Your word that is like a hammer.
Neno lako ambalo liko kama nyundo,
Your word that is like a flaming fire.
neno lako ambalo ni moto ulao.
We thank you for thy word.
Tunakushukuru kwa neno lako.
Thank you for teaching us.
Asante kwa kutufundisha,
Thank you for redirecting us.
asante kwa kutuelekeza,
Thank you for showing us the way.
asante kwa kutuonyesha njia.
It is our prayer this evening that as your servants, we shall look for your word.
Ni ombi letu jioni ya leo ya kwamba kama watumishi wako tutatafuta neno lako,
We shall yearn to understand your word.
tutakuwa na kiu ya kujua neno lako,
We shall desire to know you more.
tutakuwa na tamanio la kukujua, jinsi maandiko yanasema
As the Bible says, that seek ye the kingdom of God first,
ya kwamba tafuteni ufalme wa Bwana kwanza
and every other thing shall follow.
na chochote kile kitawafuata.
It is our prayer that we shall seek your kingdom
Ni ombi letu ya kwamba tutafuta ufalme wako na haki yako, ya kwamba chochote kile kitatufuata.
and its righteousness, that every other thing shall follow. Thank you for everyone who has listened to your voice.
Asante kwa kila mmoja ambaye amesikiza sauti yako.
Thank you for every soul that has been transformed.
Asante kwa kila nafsi ambaye Imebadilishwa.
Even those who are in their houses, those who are in their businesses, we bless them.
Hata wale ambao katika nyumba zao, wale ambao katika biashara, tunawabariki.
We bless every business that is in this place in the name of Jesus, that they shall not remain in the same level as they seek your kingdom.
Tunabariki kila biashara ambayo iko mahali hapa katika jina la Yesu, ya kwamba hatabaki katika hiyo hali ya kawaida wanapotafuta ufalme wako.
We bless you, we honor you.
Tunakubariki na tunakuheshimu, kwani katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
For it is in Jesus' name we have prayed. And somebody shout amen.
Mtu aseme amina.
Amen.
Amen.